Mwanadada Zuchu anazidi kuwalambisha watu sukari. Ebane, mwanadada Zuchu kutoka lebo ya WCB Wasafi amefanikiwa kupata mafanikio makubwa ya viewers kupitia nyimbo yake ya Sukari. Kama unavyokumbuka, nyimbo ya Sukari ilitoka, ilikuwa ni nyimbo moja hit sana na ilikuwa ni nyimbo yenye mafanikio na yenye ukubwa zaidi katika nyimbo ambazo amewahi kutoa mwanadada Zuchu. Ni nyimbo ambayo imempeleka level tofauti na level ambazo alizokuwa nazo kabla hajatoa nyimbo hiyo. Mwanadada Zuchu amefanikiwa kufikisha viewers milioni 60 kwenye mtandao wa YouTube kwa ndani ya miezi 10. Nyimbo hiyo ya Sukari imefikisha viewers milioni 60 ambayo inampeleka kwenye mafanikio ya msanii wa kwanza Tanzania kufikisha viewers milioni 60 ikiwa haina collaboration na msanii yoyote, yani akiwa peke yake kwenye ngoma. Kwa ukanda huu wa jangwa la Sahara, msanii Zuchu kupitia nyimbo yake ya Sukari ndio inakuwa ni nyimbo ya kwanza yenye viewers wengi katika mtandao wa YouTube kuliko msanii yoyote, nyimbo ambayo haina collaboration, na ikifuatiwa na nyimbo ya Wizkid Essence akiwa amemshirikisha Tems ambayo na yenyewe ina viewers zaidi ya milioni 50 na kwa mwaka huu huenda rekodi hiyo haitoweza kuvunjwa na nyimbo ya Wizkid kwa sababu mpaka dakika hii mwaka umebakiza siku kama 20 na kwa mafanikio haya huenda Zuchu akatoboa mpaka mwaka unaofuata kwa kuwa na rekodi hiyo ya viewers wengi kwenye mtandao wa YouTube kwa jangwa hili la Sahara. Ila tukirudi kwa upande wa Tanzania, ngoma ambayo inayofuatia ambayo haina collaboration na ina viewers wengi ni nyimbo ya msanii kutoka WCB ambaye ni CEO wa lebo hiyo Diamond Platnumz, nyimbo yake ya Jeje. Jeje nayo ni nyimbo ambayo ina mafanikio makubwa na ni nyimbo ambayo kitanzania inamfuatia Zuchu kwa nyuma kwa kukimbiza kwa viewers. Na hayo ni mafanikio ya mwanadada Zuchu kupitia muziki wake ambao anaendelea kufanya vizuri nchini Tanzania. Na limethibitishwa hilo kupitia mtandao wa Instagram. Ameandika hivi: ikumbukwe tangia Tanzania ipate uhuru, Zuchu ndio msanii pekee mwenye nyimbo ambayo ina viewers wengi akiwa peke yake alone bila collaboration, ukifuatiwa na Jeje, then akaweka emoji za Simba. Ndio shughuli ya mwanadada Zuchu, ameendelea kututambia na kutuonyesha kwamba yeye ndiyo mwanadada ambaye anasumbua kwa sasa na mwanadada mwenye kujisifu. Okay, sisi kama Digital Magazine tumeamua kukusogezea habari hii, na habari hii ni ya mafanikio makubwa kwa upande wa jangwa la Sahara na kwa upande wa Tanzania. Kiukweli sisi kama Digital Magazine tunakusihi uendelee kuacha komenti yako hapa na ushauri wako hapa. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi. Shine.